Serikali wangechukua mkondo yao kufuata sheria mzuri, mtoto huyu hangekufa, kwa sababu ilionyeshwa dalili kitambo. Sasa kama amekata simu mara ya kwanza, ya pili ndio huyu amefuata mtoto mpaka Uganda. Alifuata Uganda mara mbili. Ya kwanza alifuata mpaka kwa kamu usiku, basi akarudi. Sasa ya pili ndio hii, sasa ya tatu ndio hii, amemaliza mtoto. Ilienda mpaka mtoto akaona, huyu mtu haka ananinyonya tu na sioni faida. Mtoto akaanza kuyepesha viti yake, kwa sababu yeye alikuwa anataka yeye atawale, hawe yeye ndio upeana. Msichana akasema hapana, hii ni viti yangu, mimi ninakupea. Kaoleka kule Uganda. Kwa hivyo wakati sasa akiwa ameoleka kule Uganda, mpaka akazaa watoto yake hawa wawili, vile mnaona. Labda kuna kitu kidogo ambayo labda walikuwa kawaida ya boma. Huyu msichana akaona wacha nipate nafasi ili afanye training yake mzuri. Sasa wakati maneno imeenda kwa polisi, huyu mjamaa akaanza kutaka kunyakua vitu ya msichana. Akaenda akaoa mke wake, akaleta hapa na vijana wawili. Msichana akiwa mahali pale, aliponunua akajenga, akapata huyu rafiki. Alipopata akakaa na yeye. Kwa hivyo vile alikaa, mwezi wa pili ikatokea mzozo yao kidogo. Huyu mjamaa akataka kukata msichana. Msichana akakimbia akakata simu. Alipokata simu, tukapeleka hiyo report kwa polisi.
Sikubora naga nyiba swamenda.
Basi leta kiti moja.
Mimi hii story ni unique. Hii story si kwambia hii picha ni safi.
Mm.
Eh? Wakachukua tu sasa na bado naangalia hii hapo maana. Eh? Hapo vijana.